Mungu yatakukuta wakati ambapo wewe Mungu amekuta umeandaa moyo wako. Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Mungu. Jawabu la ulimi latoka kwa Bwana, lakini maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kumbe ili Mungu aweze kuachilia mema anayotuwazia sawa sawa na Yeremia 29:11, lazima mimi na wewe mioyo yetu iwe imekwisha kuandaliwa. Na tunaiandaa kwa namna gani? Lazima tuweze kuiandaa kupitia neno lake Mungu, kwa sababu Mungu atazishusha baraka kwako kwa sababu kuna maandalizi umeyafanya ambayo yapo sawa sawa na neno lake. Mungu anakutaka kukuta ukiwa na imani. Barikiwe sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakutaka akukute ukiwa na imani. Mungu anakutaka akukute ukiwa na mentality. Unajua ya kwamba hakuna jambo linashindikana, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Mungu anataka akukute uko na utayari ili yeye aweze kuachilia baraka zake. Mungu anakutaka kwenye kinywa chako uwe na neno ndio inawezekana, ndio inawezekana, ndio inawezekana. Wakati ambapo utakapokuwa na neno kwenye kinywa chako la ndio inawezekana, yale mema ambayo Mungu anakuwazia lazima tu yatatokea katika maisha yako. Iko hivi, wewe ulioko mahali hapa, kwa namna vile vile jinsi ulivyo, barikiwe sana, kwa namna jinsi vile vile ulivyo, Mungu ana uwezo wa kukutumia kwa ajili ya kuivusha familia yako. Usiangalie kwenu mmezaliwa wangapi, usiangalie kwenu kuna historia gani tangu enzi za mababu na mabibi, usiangalie kwenu kuna historia gani. Iko hivi, inua imani. Barikiwe sana mama, barikiwe sana. Inua imani. Mungu ana uwezo wa kuweka uwezo ndani yako, alafu kupitia uwezo wake ndani yako ukajikuta unafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu, hata ukiwa na umri wako hivyo hivyo, hata ukiwa na muonekano wako hivyo hivyo. Na ndio maana hautaki kujichukulia kawaida wakati wa Mungu anakuchukulia kama mheshimiwa. Hautaki kujidharau wakati wa Mungu anakuheshimu. Angalia, hautaki kujiona wa chini wakati wa Mungu anakuona ni wa juu. Kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 4, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Barikiwa sana. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Aha, kumbe Mungu anakuchukulia wewe na mimi ni watu wa thamani. Kitendo cha mimi na wewe kujichukulia kawaida wakati wa Mungu anatuchukulia kama ni watu wa thamani, tunakuwa tunakosea. Kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema na tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Ina maana kwamba kwa sababu Mungu amekufanya kwa sura na mfano wake, ndani yako kuna mamlaka. Kama Mungu alivyosema, iwe milima ikawa, iwe mito ikawa, iwe bahari ikawa. Angalia, kwa sababu Mungu amekuumba kwa mamlaka na kwa sifa zake na kwa kumfanania, ndani ya kinywa chako kuna mamlaka, kuna uwezo. Chochote kile ambacho utakachokiamuru lazima kitatokea. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, lolote utakalolifunga hapa duniani limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua hapa duniani limefunguliwa na mbinguni. Mungu ameweka ufunguo kwenye kinywa chako, yaani ufunguo wa baraka zako ni kupitia kinywa chako. Na ndio maana ukijitamkia kuwa utashindwa, hakika utashindwa. Ukijitamkia kuwa hautaolewa, hakika hautaolewa. Ukijitamkia kuwa utakufa, hakika utakufa. Lakini ukisema sitakufa, bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Kile utakacho, barikiwa sana, kile utakachojitamkia lazima inakuwa. Sasa nikusomea maandiko kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6:14. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoa Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Nianzie kwanza hapa, tutaendelea hapa. Mungu anasema enenda. Aha. Bwana akatazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoa Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Ndugu zangu, iko hivi, wakati ambapo ukishaona kuna mazingira ambayo wewe unatakiwa uweze kuyashughulikia, Mungu anakutaka uinue imani kwanza, alafu kupitia uwezo huo huo ambao Mungu amekupa, anataka uinuke, anataka uamini, anataka ufanye, anataka uende. Kushinda lazima utashinda. Mungu hataki ujiangalie muonekano wako, hataki uangalie umri wako, hataki uangalie umetokea katika historia gani, hataki uangalie umefanya dhambi kiasi gani. Mungu anakutaka uamini. Mungu anakutaka uamini, alafu kupitia uwezo wako huo huo Mungu akutendee, Mungu akufanikishe, Mungu akuongoze, Mungu akushindie. Angalia, akasema, je, si mimi niliyekutuma? Inaendelea kusema hivi, akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Hicho ni kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 na mstari wa 14. Angalia, Bwana akasema, nenda, mimi niko pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Ndugu zangu, iko hivi, tutakapoishi kwa imani, barikiwe sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee yaliyo mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo tutakapoishi kwa imani, tusiogope, tusiangalie mazingira. Amini nakwambia, ushindi uko mbele yako. Wewe binafsi ulioko mahali hapo unatambua ni wapi unatamani kufika, ni nini unatamani kupata, ni wapi unatamani kwenda. Bwana asema hivi, je, si mimi niliyekutuma? Amini ya kwamba umekubalika na Bwana. Amini ya kwamba Mungu amekutuma ili uzifuatie baraka zako. Wakati ambapo utakapoenda, usiogope, kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Mungu hataki tuishi kwa kuogopa. Mungu anataka tuishi kwa kuamini. Maandiko anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Wakati ambapo utakapoinua imani, Mungu atakupa uwezo, Mungu atakupa mamlaka, utashinda katika maeneo yote, utafanikiwa katika maeneo yote. Maadui zako watapigwa mbele zako, umasikini utakuachia, roho za kushindwa zitakuachia, roho za madeni zitakuachia, roho za kukataliwa zitaondoka, kila aina ya mateso yote yatakuachia. Bwana akasema, je, si mimi niliyekutuma? Je, si mimi niliyekutuma? Maandiko yanasema jioneshe kuwa umekubalika mbele za Bwana. Wewe binafsi unatakiwa ujione kama mtu ambaye Mungu amekukubali. Wewe binafsi unatakiwa ujione kuwa kama mtu ambaye umekubaliwa na Bwana. Ndugu zangu, iko hivi, ukijiona kama mtu aliyekataliwa na Mungu ndivyo inavyokuwa. Maana maandiko yanasema vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jione kuwa umekubalika na Bwana. Jione kuwa Mungu amekukubali. Jione kuwa Mungu anakusikia. Jione kuwa Mungu anakuheshimu. Jione kuwa wazo lako lolote utakaloliongea Mungu analithibitisha. Unaweza ukawa unatembea na ukajiona kama mtu usiyesikilizwa na Mungu. Kwa sababu umeshajiona hivyo, hakika Mungu hatakusikia. Maana maandiko yanasema vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa, ndivyo alivyo. Jione kuwa ya kwamba Bwana amekukubali, na ombi lako lolote utakaloomba Mungu analisikia. Ombi lako lolote utakaloomba Mungu analisikia na yupo tayari kutendea. Amini tu. Mwenyezi Mungu nakushukuru Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Justin, kila itwapo leo ameinua imani yake na anasogeza mbele zako. E Bwana, ninakuomba kwa imani kubwa aliyonayo Justin na kwa moyo wa kutafuta kwa bidii, Mungu ninakuomba umuonekanie, uzidi kumtendea. Baraka hizi za kila itwapo leo Bwana zionekane kwake na kizazi chake hata baada yake. Asante Bwana kwa maana baraka zinatoka kwako, nguvu inatoka kwako, uwezo unatoka kwako na mamlaka inatoka kwako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo la aina yote. Katika lile ambalo Justin anakuomba, Bwana anakuomba umfanikishe, umponye, umuinue, umtendee. Baraka za kuzidi ziwe ndani yake, neema ya kuzidi iwe ndani yake, magonjwa yamwachie, laana zimwachie, kila aina ya vifungo vilivyomfunga. E Bwana, kwa jina lako takatifu naamuru hiyo vifungo vikatike, naamuru hizo madhabahu za giza kokote ambako jina la Justin limewekwa kwa namna yote ile na kwa mabaya, ninatuma moto, ninateketeza kwa moto kila aina ya vifungo, ninakata kamba zao, ninakata makufuli yao, ninamfungua Justin kwa jina la Yesu Kristo. Justin upo huru katika jina la Yesu Kristo, amen. Iko hivi, wakati ambapo utakapojikubali na wakati ambapo utakapoamini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, lazima ushindi utauona kwako. Lazima ushindi utauona kwako. Lazima ushindi utauona. Lazima ushindi utauona. Mungu anataka ujione kama mbarikiwa. Mungu anataka ujione kama mshindi. Mungu anataka ujione kama mtu ambaye wewe ni sababu ya kuivusha familia yako. Mungu anataka ujione kuwa ni mshindi, hata kama kuna mazingira yanatokea ambayo yanataka kudanganya kwamba wewe hauwezi. Yaambie mazingira, mimi ninaweza. Yaambie mazingira, mimi ninaweza. Wakati ambapo upo katika safari hiyo, moyo wako mtumaini Bwana, mtazamie Bwana, maana yeye ndiye akupae nguvu za kuyashinda mambo yote. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8, barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 na mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Watu wa Mungu, iko hivi, katika safari zote ambazo tuko nazo, unatakiwa uweze kumtazamia Mungu. Maandiko yanasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kumbe wakati ambapo utakapomtazamia Bwana, yeye anakupa nguvu, anakupa uwezo, anakuwezesha, anakushindia, anakufanikisha, anakuinua, anakuongoza. Amesema hivi, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Wakati ambapo utakapomtazamia Mungu, yeye atakufundisha njia, atakuonesha njia, atakushauri. Wakati huo jicho lake likikutazama, Mungu anakuwazia ushindi, wewe ni mbarikiwa. Mungu anakuwazia ushindi, wewe ni mbarikiwa. Mungu anakuwazia mambo makubwa, wewe ni mtu mkubwa. Mungu anakuwazia mafanikio, wewe sio mtu wa kawaida. Ndugu zangu, natamani ndani yako kuwe na mentality, kuwe na picha, ujione kama mbarikiwa. Najua kuna mtu mwingine anaweza sasa, mtumishi anaongea, mimi najiona mbarikiwa na dhambi zenyewe nilizonazo kweli. Barikiwe sana, barikiwe sana, kwamba na dhambi zenyewe nilizonazo, kwa sababu mimi ni mtu wa matukio, inawezekanaje kubarikiwa? Ndugu zangu, iko hivi, Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ukishatambua ya kwamba mimi nina dhambi, yaani wewe una dhambi, sawa, kuna nafasi ya kutubu. Haijalishi umefanya makosa kiasi gani, haijalishi umefanya dhambi miaka mingapi, kuna nafasi ya kutubu. Ujue sisi wanadamu tutaangamia na kuingia motoni kwa sababu ya viburi ambavyo tuko navyo, kwa sababu ya kutokusikia na kutokutenda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Mithali 3:3 maandiko yanasema hivi, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Mungu anakutaka uwe mtu wa rehema. Mwanadamu ana asili ya kukosea wakati wowote, lakini Mungu bado ametupa nafasi ya kutubu, ametupa nafasi ya kuomba msamaha.
Mungu bado ametupa nafasi ya kutubu. Hii nafasi ya kutubu, wakati ambapo Yesu Kristo atakaporudi tena mara ya pili, hii nafasi haitakuwepo tena. Sasa hivi ndio bado tumepewa nafasi ya kutubu. Katika kosa lolote ambalo umewahi kufanya, kuna nafasi ya kutubu na kumwambia Bwana, nimekosea, naomba rehema. Barikiwe sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee yaliyo mema kile topo leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Bado kuna nafasi ya kutubu. Mwambie Bwana, mimi ni mwanao, niende wapi? Nikimbilie wapi? Niende kwa nani? Baba, mimi ni mwanao, naomba unisamehe. Uwe kama mwana mpotevu, baada ya kutambua kwamba amekosea, akasema yule ni baba yangu, nimemkosea, nitakimbilia wapi? Taenda kwa nani? Nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, najua nimekukosea, sistahili mbele zako hata mbele za Mungu, lakini baba, ninaomba unisamehe, ninaomba rehema Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Angalia, mwana mpotevu baada ya kurudi akasamehewa na baba yake. Hata wewe pia Mungu atakusamehe. Haijalishi umejiuza kwa miaka mingapi, haijalishi umechukua waume za watu kwa miaka mingapi, haijalishi umechukua wake za watu kwa miaka mingapi, haijalishi umetumia vilevi kwa muda gani, Mungu ni mwingi wa rehema, atakusamehe. Rudi magotini, mwambie Baba, nanyenyekea mbele zako, sina pa kukimbilia, mimi ni mwanao, ninatubu dhambi na makosa. Barikiwa sana. Ninatubu dhambi na makosa, ninaomba rehema Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba rehema, mimi ni mwanao, sina pa kukimbilia, wewe ndio baba yangu, wewe ndio Mungu wangu. Baba, ninaomba unisamehe. Mungu lazima atakusamehe tu. Ujue maandiko yanasema hivi, mwenye rehema, barikiwa sana, mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Mwenye rehema, yaani mtu ambaye anayejua kuomba msamaha. Watu wengine mko mahali hapa, unatembea na maumivu ya moyo, unatembea na magonjwa ndani yako kwa sababu haujui kuomba msamaha, na hata ukiombwa msamaha haujui kusamehe. Kitendo cha kutokusamehe au kutokusamehewa ni ugonjwa mbaya sana. Ni bora uwe na malaria, unajua kabisa hii nitakunywa mseto mseto, sawa, alafu itaondoka, sawa, kuliko kutembea na kutokusamehe. Kutokusamehe ni ugonjwa mbaya sana. Yaani ni bora uwe na typhoid, sawa, inajulikana kuna dawa nini ya typhoid, kuliko kutembea na kutokusamehe. Unatembea na kutokusamehe. Kutokusamehe ni ugonjwa mbaya sana, barikiwa sana, ni ugonjwa mbaya sana. Unakula taratibu taratibu. Wengine wanatembea na chuki, kinachofuata ni roho ya kisasi. Unasema lazima nitalipiza, huyu mbwa amenitesa hivi, lazima nitamlipizia. Huyu kenge amenitesa hivi, lazima nitamlipizia tu. Huyu kenge huyu lazima nimfanyie jambo. Unaweza utembea hata na kisu, sawa eh? Kwa nikutana huyu kenge huyu nimfanye vya kofiani eh? Usipokuwa na moyo wa msamaha, usipojua kusamehe hauwezi ukasamehewa. Na ukishaachilia kutoka ndani ya moyo wako, barikiwa sana, amen, amen, barikiwa sana. Ukishaachilia kutoka ndani ya moyo wako, umeruhusu uzima ndani yako. Wengi wenu mmetembea na chuki, visasi. Yule bwege atanikoma, yule bwege yule, ngoja tu atanielewa, atanielewa. Yule bwege yule, tulia tu, atanielewa, tulia tu eh? Yeye unatembea na mtu, kosa ukatembea na mipango ya hela, unatembea na mtu eh? Unatembea na mtu yule kunguru yule, yule kunguru atanielewa, tulia tu, tulia tu. Namtafutia target, namtafutia target, atanielewa eh? Tena mngine unajivunia kupitia kabila lako, mimi ni Mnyakyusa havitokaji haraka haraka, atanielewa tu, atanielewa eh? Mimi ni unajibu, angalia, uwe na moyo wa msamaha. Usipojua kusamehe hauwezi ukasamehewa. Na kitendo cha kutembea na chuki, kutembea na chuki, unatembea na ugonjwa wa hiari uliojiamlia wewe mwenyewe. Jua kusamehe na ujue kuomba msamaha. Watu wengi ujue kwa hivi jamani, kuomba msamaha sio ujinga. Eh? Mtu mwingine anaona kwamba nikiomba msamaha taonekana kama bwege, kama mtu wa chini. Anayeomba msamaha sio mtu wa chini. Maandiko yanasema hivi, yule aliye mdogo ndiye mkubwa kuliko wote. Wakati ambapo utakapojishusha, unyenyekevu umeuonesha, sawa eh? Ukaomba msamaha, pale utaonekana kama mdogo, lakini katika Mungu wewe ndiyo mtu mkubwa, kwa sababu Mungu anawapenda wanyenyekevu, na siku zote mtu mnyenyekevu akikosea tu ataomba msamaha haraka, lakini mtu mwenye kiburi anaweza akakosea na akajua kwamba nimefanya kosa na asiombe msamaha, Na bado jeuri kazidi kuongezeka, akakufanyia jeuri aliyekufanyia kosa. Lakini siku zote mtu mnyenyekevu, mnyenyekevu, mnyenyekevu atatambua makosa yake na ataomba msamaha. Atasema jamani, hapa nimekosea, ninaomba unisamehe. Na wewe ukiomba msamaha, jua maana ya kusamehe. Barikiwa sana. Ukiomba msamaha na usijue kusamehe, hata Mungu mwenyewe hawezi akakusamehe. Ukiomba msamaha na usijue kusamehe, hata Mungu mwenyewe hawezi akakusamehe. Iko hivi. Barikiwa sana. Mungu akuinue. Mungu abariki sadaka zako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu akutendee yaliyo mema kile tupo leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Amen, amen. Rudi katika mazingira ya kawaida. Angalia ni makosa mangapi wewe umefanya tangu utotoni, tangu unaanza kujitambua, sawa? Ni makosa mangapi umefanya mpaka leo? Piga tu hesabu idadi. Ni makosa mangapi umefanya? Je, kama Mungu angeamua akuadhibu kwa makosa hayo mpaka leo, mimi na tungekuwepo kweli? Watu wengine mko mahali hapa mnatembea na maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Unatembea na machungu yasiyokuwa ya kawaida. Unatembea na maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Unakumbuka ulikotoka. Tena watu ambao wana ugonjwa wa kutokusamehe ni wanawake. Wanawake. Yaani mwanamke mkosee, anaweka kitu hapa anatembea nacho. Sikia, yule mbwa simsahau kabisa hata siku hata moja. Yule mbwa yule simsahau. Yule mbwa simsahau, simsahau. Ne? Iko hivi, jifunze kusamehe. Jifunze kufanyaje? Jifunze kusamehe. Utakapokuwa na moyo wa msamaha, utakapojua kusamehe, utasamehewa. Msamaha unatengeneza amani ndani ya moyo. Amani ndani ya moyo. Amani ndani ya moyo. Amani ndani ya moyo. Na kitakacho kufanya pia usio mwepesi kusamehe ni kukosa roho ya upendo. Kukosa roho nini? Ya upendo. Mimi nisikufiche, ukiwa hauna upendo utashikilia kosa. Na ukiwa hauna upendo utayatafuta makosa kwa mtu. Barikiwa sana Liza. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa hauna upendo ndani yako utayatafuta makosa kwa mwanadamu mwenzako na hautayakosa. Kwa sababu kila mwanadamu, hata kama kuna utukufu upo unaonekana kwake, kuna makosa pia yanaonekana kwake. Kila mwanadamu ana hali ya udhaifu, hajalishi ni mchungaji. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Hajalishi ni mchungaji, ni nabii, ni mtume. Kila mwanadamu ana hali ya udhaifu. Na ukitafuta madhaifu kwa mwanadamu hauyakosi, hauwezi ukayakosa, hauwezi ukayakosa. Ila upendo unafunika mabaya. Barikiwa sana baba. Amen, amen. Upendo unafunika mabaya. Upendo unafunika mabaya. Upendo unafunika mabaya. Kuna mtu mmoja ni binti ameolewa na mtu ni mfupi kweli kweli, ni mfupi, yeye mfupi. Barikiwa sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Binti kaolewa na ni jamaa ni mfupi, ndio mfupi. Yaani wale wa hapa, sawa, wale wa hapa. Lakini huyu mwanamke anakwambia, yani mimi usiniambie lolote. Kwa huyu napata napetiwa petiwa vizuri, sawa eh? Yaani ananipa vya kunipa, nalizika naye. Unaelewa? Anaambia nalizika na usiniambie lolote, kwa huyu ndio napata amani ya moyo. Unaelewa? Yaje angalia ufupi, ameangalia amani ya nini? Amani ya moyo. Upendo unafunika mabaya, upendo. Mpende jirani yako, eh? Mpende jirani yako. Mwambie jirani yangu nakupenda. Kuna wengine mwaka wa 6 hawajawahi kusikia neno nakupenda. Mwaka wa 6 hawajawahi kusikia neno ninakupenda. Kwenye, yani hajawahi kusikia neno nakupenda. Mwaka wa 6. Kuna mtu mwingine ukimwambia nakupenda anatetemeka, anapigwa na shoti. Kwa sababu gani? Hajawahi kusikia neno nakupenda. Mwambie jirani yako nakupenda. Mwambie wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa thamani, usiogope, wewe ni mbarikiwa. Ni maneno machache lakini yanampa uzima mtu. Umeelewa? Ni maneno machache ambayo yanampa uzima mtu. Mimi wakati nimetoka Morogoro kipindi fulani, maisha ni magumu, yamenitandika kweli kweli, sina mbele sina nyuma, ingawaje mbele papo na nyuma papo, sawa eh? Yaani maisha ni magumu, magumu kweli kweli, magumu kweli kweli. Angalia baba yangu wa kiroho akaniambia, mwanangu wewe ni mtu wa thamani, nakupenda, wewe ni mbarikiwa. Hey, nilijisikia kwa na mimi ni mtu eh? Nikajiona mimi na mimi ni mtu eh. Barikiwa sana, barikiwa sana. Nikajiona nami kumbe na mimi ni mtu eh? Kwa sababu nakupenda, wewe ni mbarikiwa, wewe ni wa thamani. Neno nakupenda, miaka mingi nilikuwa sijawahi kulisikia neno nakupenda. Uwe na tabia kumwambia mwenzako nakupenda. Kuna wengine huko mahali wana ugonjwa wa kukosa upendo.
Wengine wana ugonjwa wa kukosa nini? Upendo. Hajawahi kusikia neno I love you. Sawa eh? Hajawahi kusikia kabisa neno I love you. Na siku ukimwambia anaota mara 7 usiku. Sawa eh? Anaota mara 7 usiku. Ananipenda, ananipenda. Na mimi ni mtu wa thamani. Kuna mtu mwingine ukimwambia neno nakupenda, anaenda kujiangalia kwenye kioo. Sawa eh? Hivi ni mimi kweli au? Ni mimi kweli au? Mwambie mwenzako nakupenda. Nakupenda ni neno ambalo lina herufi chache lakini lina nguvu ya kutengeneza mambo. Neno ninakupenda. Mwambie mwenzako nakupenda, mwambie I love you so much. Mwambie I love you so much. Sawa dada yangu eh? Wewe mwambie tu jirani yako hivyo. Atajikuta naye ni mtu katika watu. Atajikuta wow, na mimi kumbe ni mtu eh. Kumbe nastahili kuishi hapa duniani eh. Kumbe na mimi nimo eh. Kwa sababu umemwambia neno nakupenda. Maandiko yanasema upendo una nguvu kama mauti. Yaani iko hivi, nguvu ile ile, maumivu yale yale unayosikia wakati ukimpoteza mwenzako amekufa pengine, ndio vile vile anajisikia raha mtu ukimwambia neno nakupenda. Mwambie mwenzako I love you so much. Na wewe ukiambiwa nakupenda usiwaze mengine mengine, sawa eh? Wewe mchumba wako anakuambia nakupenda, alafu hakupi. Au wewe binti unamwambia mume wako mtarajiwa eti nakupenda, alafu humnunulie hata shati, wewe ni muongo kabisa. Eh? Unakuwa ni muongo. Upendo wa kweli unaambatana, mwanamke atoe, mwanaume atoe. Huo ndio upendo. Unasemaje? Unasemaje? Hata shati mnunulie tu, hata socks, sawa, hata socks tu. Unajua ni kitu kidogo ambacho kinaonesha umoja, sawa? Hata socks tu, hata socks tu, upendo. Upendo. Yaani upendo wa kweli unaambatana na kile kinachotoka, kile kinachotoka, upendo wa kweli. Mungu Baba akatupenda, akaamua kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo kutolewa ni upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Wewe ishara ya kumpenda mtu, je, umeshawahi kumpa nini? Nini umeshawahi kumpa? Nini umeshawahi kumpa? Binti, mwanaume akikwambia kwamba anakupenda, mpime kwenye anavyokupa, sawa? Na akikupa hata kidogo, rizika, maana ndio uwezo wake. Maana unataka gari, nashangaa wewe mwenyewe hata basikeli yenyewe huna. Unataka kupe gari, hata tu wewe tu basikeli huna. Kila kidogo anachokupa rizika nacho. Alafu iwe ni kipimo cha upendo wake kwako wewe. Wakati ambapo utakapompenda mwenzako na kumwambia kwamba wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mbarikiwa, utashinda. Jamani, iko hivi, kila mmoja anapenda kupendwa na kila mmoja anapenda kutiwa moyo. Nani asiyependa kutiwa moyo? Nani asiyependa kutiwa moyo? Hata kama una pesa nyingi kiasi gani, utatafuta kukutia moyo. Utapenda kutiwa moyo hata kama ni maarufu kiasi gani. Hata watu maarufu wana watu wao wa pembeni ambao wanawaambia usiogope, utavuka, utainuka, utashinda. Kila mmoja anapenda kutiwa moyo. Hata kiongozi wa juu ana washauri wake. Yaani kuna kitengo special ambacho kimetengwa ni washauri wa. Ni nature, ni asili. Kila mwanadamu anapenda kutiwa moyo. Mtie moyo mwenzako, mwambie usiogope, mwambie wewe ni mtu wa thamani, mwambie utashinda, mwambie utainuka, utavuka tu, mwambie Mungu anakupenda, atakusamehe dhambi zako. Mimi hata nikikwambia acha ukahaba, nakwambia Mungu anakupenda. Na nakwambia acha ukahaba kwa sababu Mungu hapendi uchafu. Mungu hapendi ujichafue. Mungu anapenda uwe ni msafi nyakati zote. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa maana ndio uponyaji. Ninatuma uponyaji huko ICU aliko Nuru. Nuru, isikie sauti yangu. Amka hapo ulipo. Amka hapo ulipo. Amka hapo ulipo. Nuru, ninakuita mara 7. Nuru amka. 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 Natangaza uzima ndani yako. Hautakufa bali utaishi. Nawe utasimulia matendo makuu ya Bwana. Nuru, wewe ni mzima. Uzima wa Yesu Kristo upo ndani yako. Nuru, popote ulipo, ICU na kunyanyua, hautakufa. Wewe ni ushuhuda mkubwa, na Nancy atashuhudia katika yale ambayo Bwana umemtendea mwanao Nuru. Nancy, usiogope.
Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mshindi. Mungu yuko pamoja nawe. Utukufu upo sehemu ya maisha yako. Hakuna aibu mbele yako, hakuna kilio mbele yako, hakuna machozi mbele yako. Neema imekufunika na kibali kinakuongoza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, iko hivi, iko hivi. Mungu anakupenda sana. Hebu hapo ulipata kimoyomoyo sema hivi, Mungu ananipenda sana. Hata hapo kimoyomoyo tusema Mungu ananipenda sana. Asante, najua umeshaongea, sawa? Hata kimoyomoyo. Mungu anakupenda sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu anakuwazia mema sana. Mungu anakuwazia ushindi sana. Wewe ni mtu wa baraka sana. Wewe ni mshindi sana. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa baraka. Wewe ni mheshimiwa. Wewe sio mtu wa kawaida. Binti nisikilize, usijichukulie kawaida na usijirahisi. Unajua kuna binti anajiangalia, anasema mimi ni wa kawaida tu, anasema mimi ni wa kawaida tu, anaamua mpaka auze mwili wake. Binti ambaye uko mahali hapa, kama unauza mwili wako, tafadhali sikia sauti ya mtumishi, nakwambia acha. Fanyeje? Acha. Binti nisikilize, nakwambia kwa moyo wa upendo, kama unajiuza, binti uko mahali hapa, nisikilize, acha. Ni kosa kubwa sana unafanya, na Mungu akusaidie. Mungu anakusubiri urudi kwa moyo wa toba. Mungu atakusamehe. Rudi mwambie Bwana, nimefanya kwa ujinga, Mungu ninaomba unisamehe. Alafu binti, acha kujiuza. Binti, wewe ni mtu wa thamani. Binti, wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa thamani. Usiruhusu maungo yako yaonekane kwa kila mtu. Usiruhusu. Usiruhusu. Barikiwe sana. Usiruhusu maungo yako yaonekane kwa kila mtu. Usiruhusu. Usiruhusu. Unajua thamani ya binti ni kujisitiri maungo yake. Mwanaume yeyote huwaga anatamani kuona maungo ya ndani ya mwanamke aliyejisitiri. Lakini umeonesha maziwa wazi, mapaja wazi, ya kukalia wazi, cha kuzalia wazi. Hey, kweli binti? Eh? Lakini utakapoyaficha, mwanaume yeyote huwaga anatamani kujua hivi yaliyomo ndani ni mambo gani? Anatamani kujua yaliyomo ndani ni mambo gani? Eh? Na atakubali kuingia gharama yoyote mwanaume mpaka ayajue yaliyomo ndani. Asa binti, jiweke kwenye position ya mtu ambaye unataka kuolewa, sio mtu unayejirahisi kujiuza. Usifanye hivyo binti, nisikilize kwa makini. Binti, acha, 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 acha. Na kama umekwisha kufanya na mpaka jana umefanya, Mungu anakupenda, anasubiri utubu alafu akupe neema mpya. Binti, usijiuze. Eh? Usijiuze. Yaani kutaka unakuta binti mzuri kweli kweli, mzuri, yani kama ni kila kitu anacho, sawa, cha muonekano wa nje anacho kabisa, yuko vizuri, alafu binti anajiuza. Eh? Binti afanyaje? Anajiuza. Yaani kila kitu cha muonekano wa nje. Unajua kuna vinavyoonekana, sawa eh? Na kuna visivyoonekana ambavyo ni vya rohoni. Hivyo niachie mimi mtumishi na wewe, sawa eh? Lakini kuna vile vya muonekano wa nje, vyote anavyo, vimekamilika, viko vizuri kabisa. Binti anajiuza. Ai! Kiasi kwamba ukijiweka kwenye thamani, mwanaume yeyote anapenda mwanamke anayejiheshimu. Mwanaume yeyote anapenda mwanamke anayejiheshimu. Mwanaume yeyote anapenda mwanamke anayejiheshimu. Wewe vaa vizuri, alafu usiwe na stress. Tulia tu. Watakutafuta wanaume wenyewe. Eh? Wenyewe watakutafuta. Barikiwa sana mkuu. Barikiwa sana. Amen, amen. Mwanaume atakubali kuingia gharama, akutafute yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe atakubali kutoa hata shilingi milioni 10 kama mahari kwa ajili yako uliyejitunza. Wewe unafikiri hauwezi kutoa mahari milioni 10? Inawezekana sana tu, lakini umejiwekaje? Umejiwekaje? Wewe umejiweka maji mara moja, nani akuone wa thamani? Eh? Umejiweka maji mara moja, nani akuone wa thamani? Binti, jitunze, jitunze. Usiruhusu kila mmoja aguseguse mwili wako. Barikiwa sana mkuu. Usiruhusu kila mmoja aguseguse mwili wako. Mwili wako ni wa thamani, viungo vyako ni vya thamani sana. Ni vya thamani sana. Ni vya thamani sana viungo vyako binti, nisikilize.
Viungo vyako ni vya thamani mno, vya thamani mno, vya thamani mno, vya thamani. Vitunze, ongeza thamani we binti, alafu uone kama hakuna mwanaume atakuja kukutafuta kuoe. Eh? Na mabinti wengine sasa hapa, sasa mtumishi anatukana, si watukane jamani, sawa eh? Mimi nakwambia kwa upendo, sawa eh? Kwa upendo ili uweze kufurahia maisha. Jitunze, sawa. Unakuta binti anatembea na kichupi, kichupi kabisa, kichupi, sawa. Na mdundulu umedundula, sawa eh? Yaani anatembea na kichupi kabisa. Barakacha, bigiji, breketi, begaja, breketi, begaja, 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 begaja. Hata ajali, ajali kabisa, ajali. Na mdundulu umefanyaje? Umedundula. Ninakubariki, naachilia neema juu yako. Neema juu yako na kibali cha Bwana kiwe sehemu ya maisha yako. Utembee katika ushindi na mafanikio sio kwa kawaida. Mungu akufanikishe katika njia zako zote. Naruhusu neema na amani itokayo kwa Bwana. Utatembea katika kicheko na mafanikio. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Binti, nimekwambia ufanyeje? Jitunze. Mama amevaa kwa dela safi kabisa. Mungu abariki sana. Uko vizuri, huna hata stress na mtu. Safi kabisa, t-shirt nani? Safi kabisa, huna stress. Hata leo hii mtu tembea na kichupi cha ndani kabisa. Yaani nguo iliyokuwa ni ya ndani leo inavaliwa nje. Nguo iliyokuwa ni ya ndani leo inavaliwa nini? Nje. Na mtu hata ajali na mdunduru wake umedundula ajali kabisa, ajali, ajali, ajali. Ujue binti, usijikatie tamaa. Na usiwe na ile mentality ati wao wanaume ni wachache. Wanaume ni wachache. Sio wachache, ni wengi, sawa? Barikiwa sana mkuu. Barikiwa sana. Wanaume ni wengi, wanaume ni wengi. Usikane mentality ati oh, ni wachache mimi sitaolewa. Hamna. Wanaume ni wengi, utaolewa tu. Jitunze. Jitunze, jitunze, jitunze. Wape heshima wazazi wako. Sawa eh? Wewe vizuri. Hey, wape heshima wazazi wako. Unapojitunza wewe binti, unawaheshimisha wazazi wako. Hivi ni mzazi yupi anazaa alafu asikie mtoto wake ni changudoa? Nani anapenda? Eh? Ni mzazi yupi anapenda kuzaa mapooza? Mzazi yupi anapenda kuzaa mapooza? Binti, waheshimishe wazazi wako, waheshimishe wazazi wako. Binti, waheshimishe wazazi wako. Haya, huko ngoja tusiendelee. Najua mtakuwa mmeshaelewa, sawa eh? Najua mtakuwa mmeshaelewa. Iko hivi, katika yote Mungu anataka kusamehe. Katika mambo yote Mungu anataka akusamehe. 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 Hivi unatambua kwamba Mungu anataka kusamehe? Eh? Ni wewe sasa, chukua maamuzi. Rudi magotini, mwambie Bwana, mimi ni mwanao, nilikosea, ninaomba rehema, ninatubu dhambi na makosa, ninaomba unisamehe. Baba, Mungu ni baba yangu, naomba unisamehe. Barikiwa sana mkuu, barikiwa sana. Amen, amen. Mwambie wewe ni baba yangu, mimi ni mwanao, uliniumba kwa sura na mfano wako, nimekosea, nimefanya mambo machafu, Baba ninaomba unisamehe. Baba, mimi ni mwanao. Lia mbele za Bwana, mwambie Baba, nimetambua makosa yangu, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba Bwana unitakase, ninaomba Bwana unirehemu. Mungu ni mwingi wa rehema, yeye ni baba yetu. Rudi katika mazingira ya kawaida. Mtoto wako akikosea na akarudi kuomba msamaha, utakuwa na moyo wa huruma, utamsamehe. Ndivyo jinsi alivyo Mungu wetu, atakusamehe tu. Haijalishi ni matukio mangapi umefanya, haijalishi ni makosa mangapi umefanya. Mungu ni mwingi wa rehema, lazima atakusamehe tu. Mungu ni mwingi wa upendo, lazima atakusamehe tu, atakusamehe tu, atakusamehe. Barikiwa sana. Mungu atakusamehe, atakusamehe. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, lazima utasamehewa. Uwe na ule moyo wa kushuka, kwa kutambua kwamba mimi ni mkosefu, nimekosea. Mungu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Ngoja kusoma kitabu cha ni Kutoka sura ya 33 na ule mstari wa okay, ngoja niangalie kwanza hapa.
Kutoka 33 na ule mstari wa 12. Kutoka 33:12. Maandiko yanasema hivi: Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nao hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema nakujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako? Musa akamwambia Bwana, uso wako uende pamoja nami, usitutoe hapa tulipo, usituchukue hapa tulipo, kama uso wako Bwana usipokwenda pamoja nasi. Mungu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kumbe Mungu ukisogea mbele zake kwa moyo wa neema, kwa moyo wa kuomba neema, Mungu atakupa neema na utajikuta unashinda katika maeneo yote. Mungu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye Musa akasema, Bwana, kama uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa tulipo, maana itajulikanaje kuwa tumepata neema mbele zako? Musa alimsihi Mungu akamwambia, kama uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa tulipo. Ifikie wakati wewe binafsi uliko mahali hapa, omba sana uwepo wa Mungu katika maisha yako. Omba sana uwepo wa Mungu katika maisha yako. Bila uwepo wa Mungu hauwezi ukafanya lolote. Bila uwepo wa Mungu hauwezi ukafika popote. Bila uwepo wa Mungu hauwezi ukafanya chochote. Bila uwepo wa Mungu hauwezi ukafanikiwa katika maeneo yote. Bila uwepo wa Mungu, omba sana uwepo wa Mungu. Usifanye mambo ambayo ni ya kufukuza uwepo wa Mungu. Fanya mambo ambayo ni ya kuvuta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Fanya mambo ambayo ni ya kuvuta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Yachukie, yakatae mambo yote ambayo ni ya kufukuza uwepo wa Mungu katika maisha yako. Bila uwepo wa Mungu hauwezi ukafanikiwa kwa lolote. Bila uwepo wa Mungu hauwezi ukafika popote. Bila uwepo wa Mungu hauwezi ukawa yeyote unayeheshimika. Bila uwepo wa Mungu hauwezi ukafanikiwa kwa lolote. Bila uwepo wa Mungu. Musa akasema, kama uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa tulipo, maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako? Wakati ambapo utakapomwambia Bwana, uso wako uende pamoja nami, utawapiga maadui zako, utashinda katika maeneo yote, utafanikiwa katika maeneo yote, utukufu utaonekana kwako, baraka zitaonekana kwako, nguvu itaonekana kwako, ushindi utaonekana kwako, na utashinda katika maeneo yote. Musa akasema, kama uso wako usipokwenda pamoja nami, barikiwa sana, amen, usituchukue kutoka hapa tulipo. Naye Mungu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kumbe ukimwomba Mungu, barikiwe sana, barikiwe sana. Kumbe ukimwomba Mungu lolote anakutendea. Ukiomba uwepo wake katika maisha yako, uwepo wake utashuka, alafu utajikuta unakaa ndani ya utukufu, utajikuta unakaa ndani ya baraka, utajikuta unakaa ndani ya mafanikio. Uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja nawe, hakuna mchawi wala mganga atakaye kuweza.